Basi majira ya saa 4 Johnson akapokea simu kutoka kwa yule mzee. Mzee akawa anamuuliza, "Hi Johnson, hi, uko wapi?" Akaambia ndo ninakabidhi madeli hapa ya maji ili niweze kurudi nyumbani. Mzee akamwambia ni sehemu gani, akamtajia, akaambia yes, hapo hapo. Sasa usiende nyumbani kwako, namtuma dereva wangu aje akuchukue, twende nikakuonyeshe hiyo kazi. Johnson akamwambia mzee, samahani kama nitakuwa nimekukosea kuuliza hili swali, lakini nilikuwa natamani kujua ni kazi gani hiyo ya usiku, kwa sababu mimi siko tayari kufanya kazi ambayo itaniweka mimi kwenye hatia, na niko tayari kweli na nina uhitaji wa pesa, lakini siko tayari kuriski maisha yangu kwa sababu ya kazi ambayo sijui. Ningefurahi kama ungeniambia ni kazi gani hiyo ambayo mimi naenda kufanya usiku. Yule mzee akamwambia usijali, mimi siwezi kukupeleka kwenye eneo baya na nahisi umeniona ni mtu safi, mtu smart. So kijana ambaye anatafuta maisha, kwa hata kazi ambayo nitakupa itakuwa ni kazi nzuri ambayo itakusaidia wewe pia kuweza kujikimu na maisha yako. Basi bwana, Johnson akamwambia mzee, kwao ni kuamini? Akamwambia wewe niamini, na kama una mtu yoyote ndugu yako wewe mwambie tu kwamba unakuja kukutana na mimi, mtu safi, sina shida. Na kutokana pia na yule mzee alikuwa na status, alikuwa anafahamika na kutokana na biashara zake anazozifanya ni mfanyabiashara mkubwa ndani ya nchi, anafahamika na nini. Basi Johnson akaamua kukubali, akaamua kwenda kumsikiliza. Basi gari ikaja ikamchukua Johnson ikampeleka. Akafika sehemu hotelini. Walipofika kwenye ile hoteli, yule mzee akamwambia dereva, mweke kwanza hapo chini yale. Basi dereva akamwambia kaa hapa ule mzee anakuja. Kwa hiyo Johnson alivyoanza kula, baadaye mzee akaja. Alivyokuja akamwambia Johnson, mimi na wewe tuna kazi na nataka nikuingize kwenye biashara ambayo huto regret kwenye maisha yako, lakini ni biashara ambayo inakutaka sana uwe msiri kupita maelezo. Ni biashara ambayo haitaki wewe watu wajue unafanya nini.